Dodoma. Mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Mariamu Alex mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa kijiji cha Nkungungu wilaya Bahi mkoa wa Dodoma amedaiwa kuuawa na mwanaume aliyekuwa akiishi naye kisha kujaribu kuuchoma moto, kuufukia na baadaye kushindwa akaufunika na mifuko na kuweka matofali juu yake na kutokomea kusikojulikana. Wakizungumzia tukio hilo, mama mzazi wa Mariam Bi Celina John pamoja na mdogo wa marehemu Michael Thomas wamesema tukio hilo limetokea usiku wa Oktoba 13 katika kijiji cha Nkungungu wilaya Bahi, huku akidai ugomvi wa marehemu na huyo mwanaume kuwa ni wa muda mrefu hadi kufikia mauti.
Michael Thomas Garuleti ni mzaliwa hapa hapa Bahi, ni kaka yake marehemu. Dada yangu alikuwa anaitwa Mariamu Alex Joseph. Ilikuwa jana saa 6 mchana tulikuja kupata taarifa hizi nyumbani. Walikuja upande wa Umeni kwa tukio lilipofanyika kule, walikuja kuleta taarifa kuwa dada yetu pamoja na mumewe hawaonekani walipokuwepo. Kwa hiyo taarifa zile zilipotufikia, nilitoka mimi pamoja na wale walioleta taarifa kwenda huko nyumbani kwao. Tulipofika kule tukaangalia situation jinsi ilivyokuwa. Tuliingia ndani tukaangalia, tukakuta hamna mtu yoyote, ila tulikuta mlango uko wazi tu kama umevunjwa hivi. Tulipoangalia vile, wakaanza kunionyesha baadhi ya miburuzo au namna gani ilivyokuwa, yani kama walikuwa wanakurushana, kama walikuwa wanapigana hivi. Kwa nikapelekwa sehemu nikawa naonyeshwa namna njia yani ambao walikuwa wakiwa wanagombana, miburuzo. Kwa hiyo nilipotoka nje nikakuta miburuzo, kitu cha kwanza ukiona ni viatu vya dada yangu. Wakaniendeleza kunionyesha tena sehemu nyingine, nikaenda nikakuta nguo mbili za ndani, yani za marehemu, yani mama dada yangu, nguo za ndani kabisa zile. Mbele tena tukwenda tukakuta kacha za mkononi za kwake mbili alizokuwa anazivaa pamoja na kitambaa pamoja na damdamu huko mbele karibu na mto. Basi tulivyokuta vile, nilivyoona, ikabidi turudi ili tujue namna gani tunaanza. Tulivyotoka pale tukaenda kituoni, tukaenda kutoa taarifa kwamba ndugu yangu na mumewe hawaonekani na hatujui wapi walipo na hatujui nani kati yao wamepata madhara. Kwa hiyo tulivyoenda kituoni tukatoa taarifa. Kiukweli tulipewa ushirikiano, maskari wakatoka pale, tukatoka wote kwa pamoja kuja kwenda kuangalia na wenyewe wajionee, wachukue vipimo waone namna gani wanatusaidia. Bahati nzuri pale kwenye eneo la tukio tulipofika kwenye hiyo nyumba ambao walikuwa wakiishi dada yangu pamoja na sister, ukitoka kama hatua 20 kuna kamji kingine ambako mtu anaishi, lakini kilikuwa kimefungwa. Kwa hiyo tulivyokuwa wanakuja wana wenyewe wanapima, tulipokuwa tunakuja kwenye ako kamji tunaelekea huku, kuna sehemu ako kanyumba ako kalipokuwa kulikuwa kuna kama kavalanda hivi, umeona kamejizungusha tu ako kavalanda, kumbe ndani yake pale kilikuwa ni hakijafunikwa, yani hakijafunikwa, yani kivalanda tu cha kawaida kama tofali zimejengewa, lakini huwezi kujua kama kuna mtu pia.
Hapa nyumbani na pikipiki. Nawafahamu kwa sura tu, lakini kwa jina, majina siwafahamu, lakini kwa sura nawafahamu. Wakaja pale, hodi karibu. Sasa mimi huwa nafanya biashara yangu, nikajua labda tu wamekuja wateja, nikawakaribisha pale sebuleni, wakaingia, wakaonja. Wakaanza kuniuliza maswali kwamba Mariamu umemuona wapi, yuko huku na Juma hatujamuona, tuna siku 3. Ambayo ilikuwa siku ya graduation ya mwanangu. Akasema siku ya graduation nasikia Mariamu alikuja huku, lakini alikuta milango yote imefungwa. Tupo kule shule, mdogo wake alikuwa anamaliza, hatukumwambia kutokana na yeye mwenyewe. Tunamwambia asiende kwa bwana, yeye anampiga kila siku. Kwa hiyo mimi naonekana mzazi kama namfanyia vibaya, akawa kama ananichukia. Basi asubuhi tunaulizwa hilo swala kwamba ametoka kwa kuanzia juzi. Kaambia sasa mna habari gani? Tunaona tu mburuzo. Ikabidi tafute bodaboda hapa na wadogo zangu na wanangu na majirani.
Mkuu wa mtaa tukaongozana naye kwenda pale tukakuta ule mburuzo na damu nyingi ndani. Tukakatazwa. Baadaye tena kule mtoni tukawa tunatafuta, mara saa zingine alikuwa tena anahangaika kumfukia akashindwa, tena akamburuza akamrudisha pale kwake. Kuna kama lijumba hivi banda banda, kwa hiyo kamfunika kamkalisha na kumfunika maturubai ya simenti. Kwa hiyo akiwa nguo tulikuwa tunaziona nguo kila nguo hapo, ukienda mpaka mtoni nguo zote alikuwa kamkatakatia, zingine sijui kachoma, hatuelewi. Hiyo ndio tukio ambalo jana hiyo muda huo. Baadaye ndo wakasema huyu hapa, huyu hapa, wakapiga simu polisi. Polisi ndo wakaja wakamfunua wakapima na kuondoka, na sisi ndo tukajua tumerudi hapa nyumbani.
Pengine katika mahusiano yao umewahi kuwasuluhisha na ugomvi wowote ule?
Ugonjwa ni hamna, ni kipigo tu kila siku. Maana nikimbia hapa akaacha watoto na watoto kama watatu hivi, mapacha wawili na mmoja ambaye mkubwa kubwa. Kama mwanangu haiwezekani uondoke mfuate mwanaume, ampeleka kijiji kimoja hapo Dodoma kinaitwa Iyombo. Akampiga sana sana. Nikapigiwa simu usiku, ikabidi nimfuate. Nilivyomfuata nionekana tu mbaya. Tena nikaja nimemfuata kakaa kidogo tena akanikimbia. Niliponikimbia amekwenda huko amekaa, kaja na ujauzito. Kakaa sana na ujauzito wake, akajifungua katoto bahati mbaya. Mwezi mmoja kanifikisha tarehe ya mwezi, kakafariki tarehe 25 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo yani tu wale ilikuwa ni ugomvi kila siku wa kupigana. Na watu wameshawachoka, ndio maana hata kama alikuwa anapiga lwangi watu hawakutoka kutokana na yule mwanaume hanaga kuamliwa wala kufanya nini. Kwa hiyo ni kupiga, anapiga tu anachoka, ampeleke hospitali, linakaa humo ndani, litapona tu litatoka. Lakini ikienda mzazi nikieleza, mwanangu ananiambia nilikosea tu mama. Kwa hiyo pale sisi tulikuwa hatuelewi ambacho kinaendelea zaidi na zaidi. Ndio hicho tu.
Na pengine hiyo hali imetokea mara ngapi, labda ya kuletewa labda malalamiko kwamba amepigwa au
Asemi, yani majirani ndio wanasema, yeye hasemi. Kienda kumuuliza sijapigwa. Lakini namuona marama kabisa. Anasema hunununje nutoa zaidi. Yani akiongea atapigwa zaidi.
Na hatua zinazofuata hivi sasa pengine ni zipi, na kama kuna mshukiwa yoyote ambaye aliyekuwa anaishi naye, kama mnafahamu alipo ama mmeshafuatilia?
Hatujafuatilia kitu chochote, maana jana walipopima wakatuambia tunajaribu kumtafuta kama polisi na mkuu wa kituo, maana mimi mwenyewe kwanza hali yangu nilikuwa nimechanganyikiwa sana jana. Kwa hiyo sielewi kinachoendelea mpaka sasa.
Daktari wa zamu katika kituo cha afya Bahi, Dr. Honest Kasasa amethibitisha kupokea mwili wa marehemu Mariam ukiwa na majeraha yaliyokuwepo kwenye mwili huo.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Honest Kasasa, nafanya kazi katika kituo cha afya Bahi. Na kwa tukio la jana nilipata taarifa kutoka kwa askari kwanza majira ya saa 10 hivi jioni kwamba kuna mtu amekutwa mahali amefariki na wako njiani kumleta kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo walimleta mpaka hapa kituo cha afya Bahi, nilikuwepo niko zamu muda huo, nikampokea. Basi askari aliyemleta alikuwa nafikiri ni mkuu wa upelelezi wa kituo wa wilaya Bahi, akanieleza kwamba kuna mwili uko kwenye gari, tukaenda tukaukagua. Na baada ya kukagua tulikuta majeraha mengi, lakini makubwa zaidi ilikuwa ni upande wa kichwani, upande wa kushoto na kulia karibu na jicho, lakini pia upande wa nyuma ya sikio, lakini kulikuwa na jingine katikati ya utosi. Majeraha yote yanaonekana kuna vitu vya ncha kali vilitumika, lakini pia na vitu ambavyo havina ncha kali, kwa maana vimepiga vikavunja na fuvu. Lakini baada ya kumgeuza tulikuta pia shingo inacheza, ni kama vile imevunjika. Kwa hiyo tukaendelea na uchunguzi pia tukavua na nguo, tulimkuta kwa kweli hana nguo ya ndani kwa maana ya chupi ya nguo za siri alikuwa hana kabisa. Lakini tulichokuta ni kwamba kingine aliungua upande wa kushoto, ni kama aliunguzwa na maji kwenye paja la kushoto kuanzia kwenye goti mpaka kwenye eneo la kiuno. Haya ni maeneo ambayo aliumia sana. Lakini baada ya hapo tuliendelea kumkagua, tukakuta upande wa tumboni kuanzia chini tu ya kifua kwenda chini kabla hujafika kwenye kiuno, tumekuta kuna kitu kinaitwa hematoma. Ni kana kwamba aidha alipigwa kwa kitu chenye uzito wa kutosha kikasababisha aidha kupasuka kwa ini au kupasuka kwa bandama.
ambako kulisababisha kuvia kwa damu tumboni. Lakini pia tuliendelea na uchunguzi, tulikagua upande wa kifuani kulikuwa na majeraha ya kupigwa, lakini mengine ni kama ya kuburuzwa. Lakini upande wa sikioni na usoni tulikuta pia kuna majeraha ya kutosha, yani ya michubuko pamoja na ya kupigwa pia. Lakini aliungua pia upande wa sikioni, nafikiri ni upande wa kushoto, baada ya kufanya uchunguzi. Sehemu zingine za mwili zilikuwa ziko vizuri, hakukuwa na shida yoyote. Kwa sababu tulimgeuza kwa upande wa nyuma, hatukukuta shida yoyote. Majeraha makubwa yalikuwa ni hayo. Lakini pia tulikuta ana damu na ilikuwa inamtoka upande wa ukeni kidogo. Kwa maana hiyo inawezekana kwa sababu ya ile shida aliyokuwa amepewa aliyopata kupigwa tumboni. Lakini pia puani, mdomoni kulikuwa na damu inatoka na alishaanza kutoa harufu tayari. Tunaamini ile tukio linaweza likawa limefanyika kabla ya jana. Kwa hiyo ni hayo ndio vitu ambavyo kwa kweli wakati wa uchunguzi tuliviona.
Marehemu huyo ameacha watoto watatu waliozaa na mwanaume wake wa ndoa ambaye walitengana miaka miwili iliyopita na kuishi na mwanaume huyo anadaiwa kumuua, ambapo kwa mujibu wa mila zao amezikwa nyumbani kwa mumewe. Jitihada za kupata jeshi la polisi kuzungumzia tukio hilo zinaendelea ili kupata taarifa za mtuhumiwa mauaji hayo.